Yes, mpenzi mtazamaji, karibu nikukaribishe hapa hapa Bongo Brush. Ukiwa na Uncle Brush hakuna kinachoharibika. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia ku turn on notification. Nikisema hivyo namaanisha kuwasha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa, ndo lengo hilo, uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, hasa pale tunapoziweka hewani. Utakuwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu umewasha alama ile ya kengele moja kwa moja. Taarifa hiyo wewe unakuwa wa kwanza kuipata kabla ya mtu yoyote hajaipata. Unakuwa mwanafamilia wetu. Leo mpenzi mtazamaji, nimekupeleka moja kwa moja, tumekita hodi pale mitaa ya Bongo Movie, katika kiwanda cha Bongo Movie. Leo tuna jambo nao, leo tuna story nao, leo tunataka tutete nao hawa Bongo Movie, wasanii waigizaji wa filamu nchini Tanzania. Katika kiwanda cha Bongo Movie panapatikana mwanadada mmoja anakwenda kwa jina la Caren Simba. Caren Simba ni mwigizaji anafanya vizuri sana katika sekta ya uigizaji, ni mzuri wa karakta yoyote akivalishwa anapita nao utamu kabisa huyu bidada Caren Simba. Lakini pia Caren Simba ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Sasa leo Caren Simba tuna story nao, lakini pia ana familia yake binafsi, japo hapendi sana kuiweka katika mitandao ya kijamii. Leo tuna story naye Caren Simba, kwani amekinukisha katika mitandao ya kijamii, tukasema kisishie huko huko, tukuletea hapa mpenzi mtazamaji wetu upate kujua amefanya nini huyu Caren Simba. Caren Simba amemzawadia mwanaye gari, amempa mtoto gari aina ya Vellfire. Vellfire ni gari inayouzwa milioni 33 hadi 35. Ni aina ya gari hiyo inauzwa pesa hiyo. Vellfire ni gari ya juu sana, si gari ya kubeza. Basi gari hiyo Caren Simba amemzawadia mwanaye. Imekuwaje mpaka akamzawadia gari? Alimwahidi kama mzazi, mwanangu, ukifaulu shule nitakupa zawadi, chagua. Mtoto akachagua zawadi ya gari, akaulizwa unataka aina gani ya gari? Mtoto akasema nataka Vellfire. Basi mama bila hiana, mtoto alivyokwenda shule akafanya kweli na amefaulu, amepata ufaulu mzuri sana shule. Na mama bila hiana amempa zawadi. Posti hizi Caren Simba ameziposti katika Instagram account yake, amezishare na ameshare love yeye na mwanaye na kumkabidhi zawadi ya gari, kwa maana kumkabidhi ufunguo wa gari. Caren Simba hili jambo amelifanya, pengine akawa ni wa kwanza kwa wasanii wa Bongo Movie kufanya kitu kama hichi. Pengine tutarajie baadhi ya wasanii wengine nao wanaweza wakaja katika staili hii ya kutoa zawadi ya ndinga kwa mtoto. Sasa hatujui kama mtoto atakuwa na drive mwenyewe kwenda shule ama atamuajiri mtu tayari kwa ajili ya kumpeleka mtoto wake shule, lakini taarifa uipate kwamba mtoto wa Caren Simba sasa hivi anamiliki ndinga mpya. Mtazamaji wangu, sijui wewe na mwanao huwa mnaahidiana vipi na mtoto kwamba akifaulu unampa zawadi gani, na je akifaulu huwa unampa hiyo zawadi? Caren Simba ametufundisha hapa, ni somo hilo. Ukimwahidi mtoto jambo kama liko ndani ya uwezo mnunulie, lakini pia tusiahidi vitu tusivyokuwa na uwezo navyo, tuahidi vitu ambavyo ili ikitokea kwa watoto tuweze kuafford vile vitu ili tuwa motivate katika masomo. Pengine awamu nyingine atafanya vizuri zaidi akitarajia kitu kikubwa zaidi. Mpenzi mtazamaji wangu, na nisikuchoshe mpenzi mtazamaji, ni kukumbushe kusubscribe, ku turn on notification na kuwa karibu hasa na YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Bongo Brush.